Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni sana katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tuna nasihiana, tunapeana elimu mbalimbali zinazohusiana na masala ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tupo katika siku ya Arafa. Hii ni moja miongoni mwa siku muhimu sana kwa Muislamu, bali wanachuoni wetu wa Kiislamu wanazungumzia zile fadhila tulizozungumzia katika kipindi kilichopita zinazohusiana na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, na tukasema mpaka wanachuoni wa Kiislamu wamesema kwamba masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wanachuoni wanasema moja katika ubora wa haya masiku 10 ni hii siku moja ya Arafa, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameijalia kuwa ndio nguzo miongoni mwa nguzo za haji. Leo ndugu zetu mahujaji wapo katika viwanja vya Arafa, wamesimama wakiwa wamepigwa na vumbi katika jua kali, wamechoka baada ya masiku ya ibada mbalimbali za haji ambazo wamekuwa wakizifanya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajju Arafa, haji yote tunaiona hii ni sawasawa na kisimamo kile cha Arafa, na ndio nguzo kubwa ya haji. Yani haji yote atakayekwenda hija asisimame katika viwanja vya Arafa, haji yake haifai, haihesabiki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni kuonyesha umuhimu wa siku hii ya Arafa na Muislamu kuwa anafahamu na aweze kutumia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika siku hii kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, inatosha fadhila ya siku hii ya Arafa kuwa ni siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama katika viwanja vya Arafa na akatoa khutba yake ya mwisho ambayo ilikuwa ni khutbatul wadaa, inaitwa khutbatul wadaa, khutba ambaye aliwaaga Waislamu katika khutba ile, na baada ya kutoa khutba ile Allah subhanahu wa ta'ala alimchukua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inatosha ndugu yangu Muislamu kuonyesha ubora wa siku ya Arafa pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika uwingu wa dunia na akajifaharisha kwa malaika wake na viumbe wake kwamba angalieni hawa waja wangu wamekusanyika hapa, wamepigwa na vumbi, wamechafuka, wamechoka, wakiniomba mimi Mola wao. Allah subhanahu wa ta'ala anajifaharisha kwa mahujaji ambao wamejikusanya katika viwanja vya Arafa. Hii yote ndugu yangu Muislamu inaonyesha fadhila inayopatikana katika siku hii ya Arafa. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha fursa nyingine ambayo inapatikana katika viwanja hivi vya Arafa na katika siku hii ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, saumu yaumi Arafa, mtu kufunga siku hii ya Arafa ambaye hajakwenda haji, ahtasibu ala Allah, na tarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yukaffira, kumsamehe madhambi yake, as-sanati allati qablahu was-sanati allati ba'dahu, mwaka uliotangulia na mwaka unaokuja. Yani mtu atakayefunga yaumu Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anasamehewa madhambi yake ya miaka miwili, mwaka uliotangulia na mwaka huu unaokuja, yote umesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa funga ya siku moja ya masaa 12. Ndugu yangu Muislamu, hii ni funga ya sunna muakkada iliyosisitizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukakosa funga zote za masiku 10 yaliyotangulia, lakini hakikisha siku hii ya Arafa, ndugu yangu Muislamu, umefunga kwa kupata fadhila hizo. Ni madhambi mangapi ambayo mimi na wewe tumeyafanya katika kipindi cha mwaka uliopita? Yote yanasamehewa.
Ni madhambi mangapi ambayo tutayafanya katika mwaka unaokuja, kabla hujayafanya umeshasamehewa. Subhanallah. Fursa kama hii, shetani anapita huku na huku akakuingizia fikra tofauti, ukaona kama sio fursa, ukaona kama sio fadhila. Ikaingia siku ya Arafa ikawa ni sawasawa na siku nyingine tu. Wewe fikra zako zipo kesho katika siku ya Idi, katika mambo utakayofanya kesho na nini, na umeanza Idi yako mapema. Siku ya Arafa unasherehekea Idi, unakula na kunywa na kufanya starehe bila kuelewa kwamba siku ile ni siku ya kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, siku ya Arafa ndiyo siku ambayo iliteremka aya inayoonyesha kwamba Uislamu umekamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimetimiza dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakumul islama dinan, na nimeridhia kwamba Uislamu uwe ndio dini yenu na utaratibu wenu wa maisha. Aya iliyokusanya maana nzito kabisa ya kukamilika kwa mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Ushahidi kwamba ilishuka siku ya Arafa ni pale Myahudi mmoja alipomwendea Umar ibn al-Khattab akamwambia, kuna aya katika kitabu chenu, kama ingeshuka kwetu sisi Mayahudi tungeifanya siku ile aya ile imeteremka kuwa ni siku ya Idi kwetu. Umar akamwambia ni aya gani? Myahudi akamwambia aya inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Umar akamwambia naifahamu hiyo aya, nafahamu iliposhukia, na sisi kwetu vile vile ni Idi, kwa maana ya kesho ya kuamkia siku ya Arafa ni Eid al-Adha al-Mubarak. Kwa inaonyesha hii yote ni fadla za siku ya Arafa ambayo tunayo. Katika amali njema kabisa katika siku ya Arafa ni kufunga, lakini amali nyingine ni kuomba dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu duai duau yaum Arafa, bora ya dua ni ile dua iliyoombwa siku ya Arafa. Subhanallah, bora ya dua, yani bora ya mtu kuomba ni ile siku aliyoomba siku ya Arafa. Ndugu yangu Muislamu, wallahi nakuapia mbele ya Mwenyezi Mungu, ni shay'un mujarrab, ni kitu ambacho tuna experience nacho. Siku hii ukimwomba Mwenyezi Mungu kwa yakini kabisa na kwa ikhlasi kabisa, utajibiwa dua yako pale pale, haicheleweshi hata kidogo. Na hii ndio fadhila ya siku ya Arafa. Badala ya kujishughulisha na mambo mengine, kaa katika mswala wako, kaa msikitini kwako, kaa sehemu uliopo, nyanyua mikono, kumbuka matatizo ulionayo, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri unavyoweza. Pamoja na kuwa kuna mafundisho katika hadithi hiyo hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wa khairu ma da'autu, na bora ya dua ambazo mimi nimeomba mimi pamoja na mitume waliotangulia kabla yangu ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rudia haya maneno kila mara, halafu weka dua yako unayotaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni ya riziki, iwe ni ya watoto, iwe ni ya maradhi, iwe ni ya kufanyiwa wepesi, iwe ni ya madeni. Almuhimu, yale yanayokusumbua ndio siku ya kukesha na kukaa ukamlilia ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hiyo. Siku ya Arafa sio siku ya kuipoteza, sio siku ya mchezo, ni siku ya ibada, ni siku ya kufunga, ni siku ya kuswali, ni siku ya kumwomba Mwenyezi Mungu, ni siku ya kusaidia maskini, ni siku ya kuleta adhkar, ni siku ya kutembelea ndugu. Almuhimu, kila ibada unaweza kuifanya katika siku ile ifanye, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu ya umuhimu wa siku ile. Ndio maana wanachuoni wakasema siku ya Arafa vile vile mchana wake ni bora kuliko michana yote, pamoja na kuwa Lailatul Qadr ni bora usiku, lakini mchana wa siku Arafa ni bora kwa sababu Lailatul Qadr wanachuoni wanasema anateremka Jibril waruh, yani arruh ni Jibril, siku ambayo anateremka malaikat waruh, Mtume anatuma malaika wake na anamtuma Jibril katika siku ya Lailatul Qadr. Lakini siku ya Arafa mwenyewe Mwenyezi Mungu anateremka katika wingu wa dunia. Ona tofauti hapa, Mwenyezi Mungu mwenyewe hatumi malaika, anashuka kwa maana ya kupokea dua za waja wake na kuangalia waja wake wanavyotekeleza ibada mbalimbali. Ndugu yangu Muislamu, siku hii ya Arafa ni siku muhimu kutofanya masia na kufanya ibada mbalimbali kama tulivyoona. Baada ya siku ya Arafa inafuatia siku ya Eid al-Adha al-Mubarak. Ni moja katika siku muhimu ambazo Waislamu wanasherehekea. Eid ni furaha kwa Waislamu. Waislamu wana Eid mbili, Eid al-Fitri ambayo inakuja baada ya kutekeleza nguzo muhimu ya Uislamu, nayo ni nguzo ya funga, na Eid al-Adha ambayo nayo inakuja baada ya kutekeleza nguzo muhimu katika nguzo ya Uislamu, nayo ni nguzo ya haji. Kusherehekea maana yake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyekupa taufiki ya kutekeleza ibada hizi muhimu. Kwa siku ya Eid ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuonyesha neema za Mwenyezi Mungu kwako wewe, kuwaachia watoto wako wastarehe, wacheke, kuna uwezo wape pesa wakasherehe, wakafurahi kwa furaha ya halali, kula vyakula vizuri pika vyakula vizuri, kula vyakula vizuri wewe na familia yako, furahi. Sio siku ya manunguniko, sio siku ya kisirani. Hii ni siku ya kufurahi, ni siku ya ibada, ni siku ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inasuniwa kwa Muislamu katika siku hii ya Eid al-Adha al-Mubarak aondoke nyumbani kwake kabla hajatia riziki yoyote mdomoni, aende katika musalla kama wanaswali uwanjani au kama wanaswali msikitini au sehemu yoyote, mpaka itakapomalizika salati al-Eid ndio anaweza akafungua kinywa. Tofauti na Eid al-Fitri ambayo Muislamu anatakiwa afungue kwanza, kwa sababu kutoka kwenye funga lazima anywe kitu ndio aende msikitini. Hii hapana. Kwa hiyo sunna yake usinywe kitu chochote, usile kitu chochote, nenda katika musalla wa Eid mapema, umevaa nguo zako safi, mwanamume umejitia manukato mazuri, umewahi. Ni siku ya kuleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kila saa unavyokumbuka kuleta takbira. Lakini sunna nyingine inayosuniwa ni sunna ya kuchinja. Hii ni muhimu sana ndugu yangu Muislamu. Waislamu tumeipuuzia hii ibada. Hii ni sunna iliyofanywa na Nabii Ibrahimu alayhi salam, ikafanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba Muislamu yeyote mwenye uwezo basi hakikisha amechinja mbuzi, amechinja kondoo ambaye hana aibu, hana dosari ya aina yoyote, ambaye ametimiza umri wa kuchinjwa. Achinje ng'ombe. Ng'ombe unaweza wakachangia watu saba wakachinja. Sasa hivi ng'ombe inauzwa labda milioni 1, watu saba, kila mtu akitoa 150,000 tayari ameshanunua ng'ombe. Wanachinja kwa nia kwamba tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ni ibada ambayo tumeitelekeza. Wallahi, watu wengi wana uwezo wa kuchinja hawachinji, bali wao ndo wanakuwa watu ambao wanaomba nyama. Aibu! Mtu mfanya kazi, mfanya biashara, ana kipato chake, ana uwezo wake, lakini nafika siku ya Eid al-Adha yeye ndo wa kwanza kuomba nyama, wakati ana uwezo wa kuchinja. Yani ana uwezo wa kuchinja hata ng'ombe mbili, Sheikh, lakini hachinji hata hiyo moja, na bado anaona kwamba yeye ndio anayetakiwa apate nyama msaada, wakati ile inakusudiwa kuwasaidia wasiokuwa na uwezo, mafakiri, maskini, wajane, mayatima, watu ambao wamezuiliwa katika masuala ya riziki, lakini mtu haoni fadhila hiyo. Ndugu yangu Muislamu, kuchinja ni sunna, na baadhi ya madhehebu inasema ni wajibu. Madhhabu ya Imamu Abu Hanifa wanasema udhiya, kuchinja hii udhiya ni wajibu, ni jambo la lazima kwa Muislamu, ukiacha unapata dhambi. Lakini jumhuru ulama, yani madhhabu ya Shafi'i, Malik na Ahmad ibn Hanbal, wao wanasema ni sunna, lakini Abu Hanifa anasema ni wajibu. Sasa ni ibada nzito ambayo Muislamu unatakiwa kuifanya, kuitekeleza ibada hii. Kwa hiyo jilazimishe, kama mko saba, changieni mnunue ng'ombe mmoja mchinje. Kama huna uwezo huo, basi chinja wewe na familia yako kwa kuchinja mbuzi au kondoo. Kuku, sijui njiwa, sijui sungura haziingii katika masuala ya kuchinja. Ngamia inaingia katika masuala ya kuchinja kwa sababu ni katika wanyama ambao wametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyati, sijui mbogo, sijui twiga hawaingii katika masuala ya kuchinja katika udhiya. Ni hao wanyama ambao wametajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapochinja, ndugu yangu Muislamu, chukua fungu wewe na familia yako, fungu jingine wagaie mafukara na maskini, watembezee watu ambao katika siku ile wasihangaike kuweza kutafuta mlo wao wa siku na wale chakula ambacho ndani yake kuna nyama. Hii ni sunna ambayo inapatikana katika siku ya Eid al-Adha al-Mubarak. Lakini jambo jingine ambalo tungependa kusisitizana hapa ni swala la kuunganisha undugu, swala la kusameheana. Hii ndio siku ya watu kufunguliana nyoyo. Sisi kama jamii, sisi kama ndugu tunapishana. Inawezekana kuna baba amegombana na mtoto wake, mtoto haelewani na mzazi wake, mume hafahamiani na mke wake, mke amemkasirikia mume wake, watu wanaofanya kazi pamoja hawasalimiani. Hii ndio fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika siku ya Idi kwa furaha, Lakini vile vile kuweza kuanzisha ukurasa mpya wa mahusiano. Chukua jukumu ndugu yangu Muislamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kutafuta radhi zake. Mtumie message ya Eid Mubarak ndugu yako ambaye hamsalimiani, ambaye mmekosana. Kama ni mume, mtumie Eid Mubarak mke wako ambaye mmetengana au hamzungumzi. Hali kadhalika watu wote ambao wamekosana, ili kuleta yale mapenzi ya undugu baina yenu nyinyi. Hii ni moja katika ibada muhimu sana ambayo inatakiwa ipatikane katika siku ya Eid al-Adha al-Mubarak. Kullu amun wa antum bikhair. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihil a'mal. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie siku ya Idi iwe ni siku ya furaha. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie matendo yetu ambayo tumeyafanya katika masiku 10 ya Dhulhijja yaliyopita. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awarudishe mahujaji wetu waliokwenda haji wakiwa salama, aminin, ghaminin, ghanimin, wakiwa wamekuja na thawabu mbalimbali, wamerudi kama walivyozaliwa na wazazi wao, wamesamehewa madhambi yao yote. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.